Familia zilizopoteza wapendwa wao katika maandamano ya Saba Saba kufuatia ukatili wa maafisa wa polisi zinazidi kulilia haki huku mipango ya mazishi ikiendelea. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
God. Oh my God.
Ni video iliyoibua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Hapa marehemu Harrison Wachira anaburutwa barabarani hadi kituo cha polisi cha Juja, kilomita chache tu na pahali alipokuwa anatengeneza pikipiki. Ijumaa ya leo, jamaa na marafiki wa Wachira waliojawa na majonzi walikongamana katika makafani ya General Cargo mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Uchunguzi wa upasuaji wa mwili ukithibitisha kuwa alifariki kwa kupigwa risasi iliyopenya katika sehemu ya kulia ya shingo na kupitia upande wa kushoto wa pafu lake na kutokea katika mkono wa kushoto.
Tutazika watoto namna hii? Hii ni ukweli, hii ni si raha yetu. Hata nyinyi mko na watoto, fikirieni nini mnafanya.
Matokeo haya ya upasuaji wa mwili yakikinzana na ripoti iliyotolewa na maafisa wa polisi kutoka Juja waliodai kuwa Wachira alifariki alipokanyagwa na umati siku ya maandamano ya Saba Saba.
Na tulikuwa na shida sana kusikia ripoti ya askari ikisema ati alikanyangwa kwa mfurutano ya maandamano, lakini ukweli imedhihirika kwamba Harrison aliuawa kwa bunduki.
Vilevile Wachira alipatikana kuwa na kidonda kichwani kufuatia kuburutwa barabarani.
He was not demonstrating. He was not on the demonstration. The gunshot just, there were some vehicles that were they did have number plate. They went spraying the bullets and the bullets hit him.
Familia hiyo sasa inalilia haki ikitoa wito kwa mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi nchini IPOA kuchukua hatua dhidi ya polisi waliohusika katika kifo cha jamaa yao. Mwili wa Wachira umesafirishwa hadi makafani ya Mathari huku mipango ya mazishi iking'oa nanga. Wachira anatarajiwa kuzikwa wiki ijayo katika kaunti ya Nyandarua. Ni kilio cha mjane aliyempoteza mumewe Jumatatu wiki hii katika maandamano ya Saba Saba. Familia hii inayotoka kijiji cha Pasenga, eneo bunge la Ol Kalou, sasa inalilia haki baada ya jamaa yao kupigwa risasi baada ya kutoka safari eneo la Bungoma na kuuawa katika mji mdogo wa Tumaini, kaunti ya Nyandarua.
Ninashtuka sana kwa kifo ya mtoto yangu. Ya si kwa ya halali. Walimpiga risasi lakini alikuwa Western. Vile alikuja wakamkonga zinani. Serikali iingilie nisaidie. Watoto amewacha watoto watoko.
Mwenye amekufa ni mume wangu, ni Sebastian Omenda. Omenda akikutana na mauti alikuwa anatoka nyumbani mazishi. Akifika Sunday, Monday akatokea kazi, kibarua yake ya kawaida. Akirudi ndiye alikutana na risasi. Nikapigiwa simu nikaambiwa amepelekwa mochari. Sasa mkiua Gen Z, sisi mkituacha tukiwa hatuna wazee, tutafanya nini?
Familia hii ina uchungu, majonzi na maswali mengi, yani kipi kilichojiri siku hiyo na kukatiza maisha ya jamaa yao ambaye pia alikuwa mfadhili mkuu wa familia hiyo.
Tunaitisha maandamano na watusaidii, hatuna unga kutoka akufe, hatuna chakula, jio ndio tegemeo. Wanataka tufanye nini? Wasiue wazee wetu kiovyo ovyo, hatuna watu wa kulea watoto.
Kulingana na ile kazi tunafanya, ni kijana ambaye amejikakamua sana kwa kazi. Sasa hata wakati nilisikia amekufa, nilihuzunika sana kwa sababu ni kijana ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye sana.
Familia hii sasa imeanza mipango ya mazishi itakayofanyika katika kijiji cha Kamkuywa, kaunti ya Bungoma. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo.